Biblia inasema katika 10,000 pakabaki 300. Gideon akapata wasiwasi. Mungu akamwambia, hawa ndio nawatafuta sasa. Sema mimi natafutwa. Sema mimi natafutwa. Yawezekana umejiona kwa hali ulionayo, kwa maisha ulionayo, umejiona kuwa wewe ni wa chini, lakini wewe ndiwe Bwana anayetafuta. Bwana akasema sihitaji kutenda kwa watu walioendelea tu, nahitaji kutenda kwa watu walio chini, ili mimi napoendelea kuwainua wanikumbuke na kusema huyu Mungu akatenda, hapa Mungu amefanya. Haleluya! Mungu mwenyewe anasema Gideoni, watu hawa wakipata ushindi na umati huu watasema ni kwa nguvu zao wameshinda. Kumbe wewe Bwana nakuona katika madhaifu yako, anasema naleta ushindi kwa vile vile ulivyo, kwa kule kuonewa Bwana nenda kukupigania vile vile ulivyo. Bwana nenda tenda mema vile vile ulivyo. Ulikuwa umesema mimi maisha yangu hayawezi kupanuka. Haleluya, haleluya. Unajua nikimwambia mtu mmoja hapa atakuwa waziri, yawezekana hawezi kuelewa, lakini mtu ambaye yupo karibu na waziri nikimwambia atakuwa waziri atasema ni sababu niko pamoja na waziri. Sasa wewe kuna baraka Mungu anaenda kupa za viwango vya juu katika hali ulionayo, na utajua kwamba yuko Mungu anayetenda. Haleluya. Mungu akaniambia hivi, niwabariki watu wote nisichague hata mmoja. Wewe unayejiona kwamba haufai, pokea neema yako katika jina la Yesu. Wewe unaona kwamba huwezi kujenga gorofa, utajenga gorofa kwa jina la Yesu. Wewe oh, la bro sekerita tata. Anasema watu 300 ndani ya watu 32,000 wakapuputika, wakabaki watu 3,000. Kuna vile Bwana anaenda kukuinua, utakuwa zaidi ya matajiri walioendelea. Kuna vile Bwana anaenda kukushindia, utakuwa zaidi ya watu waliofanyikiwa miaka 10 iliyopita. Kuna vile Bwana anaenda kukuponya, utakuwa imara kuliko watu toka wazaliwa hawajawahi umwa. Yes, akarablobobo. Asante, naingia pale Bwana alikoniambia. Mungu akaniambia ndani ya siku hizi 21 nitakuletea watu wanyonge, walioshushwa, ambao wamekata tamaa, afya zao, haki zao zimechukuliwa. Ongea nao waambie wanapokea haki zao. Hivi pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Bwana akaniambia bariki watu wenye biashara ndogo ndogo, wenye fedha za kula chipsi. Unajua kuna watu mtaji wao, capital yao, wakikupa wewe ukienda tu pale Mary Brown unatoka kila kitu kimekatika. Bwana akaniambia hao watu wabariki, watabarikiwa. Hao watu tangaza ushindi juu yao. Hao watu bariki juu yao. Bwana akaniambia kuna watu kwenye maisha yao kupata amani ni store, kupata amani ni kusikia historia tu, wao haiwezi kutokea. Bwana akasema hao watu ambao kupata amani haiwezekane, tangaza amani juu yao, tangaza ushindi juu yao. Akasema wale ambao kuinuliwa kikazi, wameona ni shida, uwabariki, uwabariki. Bwana amesema ataleta watu wa chini sana kwenye hili kongamano, na baada ya hili kongamano watakuwa wakiinuliwa, watakuwa wakipandishwa. Bwana akileta watu ambao wana magari wameishakamilika, watasema tulikuja tu kupokea neema, tulikuwa tumebarikiwa. Nilikuwa nina haja ya wewe. Wewe ndio nina haja na wewe. Nina haja na ufukara wako. Nina haja na kushushwa kwako chini. Maana Bwana, ala la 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 la. Wewe ndiwe Bwana amenituma kwako. Wewe uliye chini, Bwana amenituma kwako. Mungu anamwambia Gideon, hawa watu ni wengi sana. Wakipata ushindi watajizania, watasema ni kwa sababu ya wingi. Sasa wapunguze, mwenye uoga aondoke. Sema nakemea roho ya uoga, nakemea roho ya uoga. Sema e Bwana Yesu, napiga roho ya uoga, roho ya kutetemeka, napiga hiyo roho.
Napiga hiyo roho, napiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Sasa nataka nikwambie habari za wachungaji zitasikika sasa vizuri, kwamba ulifika sehemu, wapo watu walimuita Bwana, wapo watu wanaotamka, wapo watu wanaoamurisha na vitu kutokea. Mungu yuko ndani yangu kuponya. Nasema nimesimama kuponya, nimesimama kutajirisha, sio faraja inafanyika inavaa mwili. Woo! Pokea toka pale ulipopandishwa juu, toka pale ulipopanda juu, toka pale ulipopanda juu. Hayo maisha nayabadilisha na kugeuza kuanzia sasa. Muonekano nageuza. Kama ni mgonjwa simama, rukaruka, umepona. Jioni aliyopokea uponyaji, roho ya hofu inaondoka, roho ya mateso inaondoka, roho ya kuonewa inaondoka, roho ya kukata tamaa inaondoka, roho ya kuchelewa inaondoka, roho ya kufukuzwa inaondoka, roho ya kudharauliwa inaondoka. Bwana anamwambia Gideoni, utawashinda Wamidiani, nashinda Wamidiani wako, nashinda adui yako, mapepo nayashinda, uchawi na ushinda, nashinda kila jaribu, nashinda kila changamoto. Shakarabro baba baba. Biblia inasemaje? Wamidiani walikuwa kama nzige, walijaa. Walijaa. Baada ya kujaa, Gideoni anashuka, Bwana anamwambia shuka paka kambini. Sasa Gideon akasikia mtu mmoja alipata ndoto, akamwambia, anamwelezea mtu mwingine, Bwana mimi nilipata ndoto hii, mkate wa shairi uliingia kambini, ulidondoka wapi? Kambini. Na baada ya kudondoka kambini, ulikuwa unaipiga hema ya Wamidiani, ilikuwa inapindua na kuiweka juu. Mtu mwingine akamwambia, inaonekana Gideoni Mwisraeli, Wamidiani watakutiwa katika mikono yake. Gideoni yuko anatembea pale, anasikia watu wawili wanaongea, mmoja anaeleza ndoto yake, mwingine anatafsiri. Haleluya. Kumbe unajua mkate wa shairi ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa huyu mtafsiri alipokuwa anamtafsiria huyu mwingine ndoto yake, hakusema Yesu Kristo, bali alimwambia Gideon, Gideon atawapiga Wamidiani, watakuwa katika mikono yake. Na Gideoni naye akasikia, akasema kumbe nimepewa nguvu kama za Masia yule ajaye kutetea Israeli. Nimepewa nguvu kama za yule ambaye hakuna awezaye kushinda. Gideoni moja kwa moja akarudi katika Israeli, akarudi kambini kwa Israeli, akamwambia Waisraeli, mnajua nini? Bwana ameshawatia Wamidiani katika mikono yangu. Bwana ameshawatia hawa jamaa. Kuna ndoto wameshatafsiri wenyewe, wale watakuwa ni chakula changu. Nasema mapepo yatakuwa chakula chako, magonjwa yatakuwa chakula chako, umaskini utakuwa chakula chako. Unaenda leta hasara, unaenda punguza mapepo ulimwengu wa giza, unaenda upunguza wewe. Sema nitaupunguza ulimwengu wa giza, nitaupunguza ulimwengu wa kichawi. Pokea upako wa hivi, sikia, pokea upako wa kuondoa hata mchawi mmoja duniani. Unajua wachawi ni watu wabaya sana. Mchawi akikuteka anakula mpaka nyama yako, ananyonya mpaka damu yako, anaweza kaoa mtoto wa kwanza, akaoa na mtoto wa pili, akimaliza anaingia kwa mke wako ama kwa mume wako. Kwa hiyo sasa leo pokea upako wa kutafuna mchawi mmoja. Pokea upako wa kupunguza mlozi mmoja. Pokea upako wa kupunguza kalumanzira mmoja. Pokea upako. Nasema pokea. Pokea. Kama kwenye familia yenu kuna mchawi, Umepokea upako wa kupunguza tu mmoja kwanza. Sikia, ukipunguza tu mmoja na yule mmoja na yule mmoja, shetani anafirisika. Sema tutamfirisi shetani. Sema popote shetani ulipo utafirisika. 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 Woo! Unajua mchawi mmoja anaweza kafanya watu 1000 wasiendelee wasimwamini Mungu. Sasa sisi tukiomba upako wa kupunguza wachawi, Mungu anaachilia upako maradufu, sababu anaona tunarudisha heshima kwake, sababu anaona tunautangaza ufalme wake, sababu anaona malengo yetu mazuri. Hata katika kanuni yake akasema mwanamke mchawi asiishi. Sasa mimi narudi na kusema hata mwanaume mchawi asiishi. Kuna mwanaume mingine ni michawi. Sema mwanaume mchawi asiishi. Woo! Woo! Inakuwa. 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 Namshukuru Mungu amenipa unyenyekevu ndani ya siku 40. Kwa hiyo najivunia hata message aliyonipa kwa ajili yako. Najivunia, sikia, Mungu amenipa vitu vikubwa ndani ya siku 21. Sasa amenipa vikubwa ambavyo vitenda mpaka na mwakani, mwaka utaisha havijaisha. Kwa hiyo nasikia kunenepa kwa sababu kila nitakayekutana naye atabadilika. Kila nitakayemtamkia neno atabadilika. Kila nitakayeachilia baraka juu yake atabarikiwa. Na leo nakubariki kwa jina la Yesu. Leo nakubariki kwa jina la Yesu. Leo naachilia baraka kwa jina la Yesu. Baraka za utajiri, baraka za watoto, baraka za kuinuliwa, baraka za fedha, baraka za magari, baraka za kusomesha nje, baraka za kujenga maduka, baraka za mahospitali, baraka za mafamasi, baraka za kuendelea. Pokea, pokea, pokea. Imekuwa. Rapa ya karababoshe sakeda. Hesakeda. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho wa Bwana. Sante Roho wa Bwana. Nasikia uweza wa Bwana upo juu yako kufungua baraka. Nasikia nguvu ya Bwana imetulia juu yako kwa ajili ya baraka. Nasikia mamlaka ya kimungu imesimama juu yako kwa ajili ya baraka. Nasikia utajiri wako umeletwa mkononi. Nasikia, inua mikono yako juu itakaswe. Inua mikono yako juu itakaswe. Yesu we. Inua tu mikono yako juu. Tunaendelea. Hii ni kongamano hili, sio semina. Inua tu mikono yako juu na itakasa mikono yako. Baba, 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 utavumilia maji yakikudondokea, usipate shida, maana mikono yako inatakaswa. Na kama maji hataguza mikono yako, tapita huku mbele nitakumwagia tena maji kwenye mikono. Riposa visekida. Acha mikono yao itakaswe. Haya ni maji tu yalipita kwenye vyombo vya wanadamu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, haya maji na yageuza kuwa damu yako inenayo mema. Damu yako pale msalabani ilipoanguka kwenye jicho ya yule askari aliyekuwa kipofu wa jicho moja, alipata kuona. Haya maji atakapoanguka kwenye mikono ya kila mmoja, mikono yao, giza lilokalia mikono yao iondoke. Hatufanye kwa sababu wengine wamefanya, tunafanya kwa sababu ni agizo lako. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana Yesu. Hey, shakarabosh. Mikono yao itakaswe Bwana. Mikono yao itakaswe Bwana. Mikono yao itakaswe Bwana. Mikono yao ikatakaswe Bwana. Mikono yao ikatakaswe Bwana. Mikono yao ikatakaswe Bwana. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, tunaachilia nguvu zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mikono ya e Bwana ikatakasike kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, tunatakasa kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. E Bwana Yesu, natakasa mikono yao, natakasa mikono yao, natakasa mikono yao, natakasa mikono yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina, katika jina, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana Yesu, asante maana mikono yao inatiwa nguvu. Asante maana mikono yao inatakaswa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale ambao maji hayagusa mikono yao waje mbele. Waje mbele, naenda haraka haraka, mfite mbele. Mlete maji mengine. Natakasa mikono yao, natakasa mikono yao, natakasa mikono yao, natakasa mikono yao. Maji mlete haraka. Ambaye maji amegusa mikono yake anaondoka, ameshapokea. Natakasa mikono yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema nuru ipokee, pokea nuru kwenye mikono yako. Nasema pokea nuru kwenye mikono yako. Nasema pokea nuru kwenye mikono yako. Nasema pokea nuru kwenye mikono yako. Ile roho ya kuwasha, kuna watu walikuwa na ganzi kwenye mikono. Ulikuwa na ganzi kwenye mikono, nasikia ganzi muwasho, simama. Simama. Nafanya kitu ambacho Mungu amenipa uhakika. Kuna watu kulikuwa kuna ganzi kwenye mikono. Mikono, miwasho kwenye mikono. Kwa hiyo Mungu ameniambia ilikuwa ni roho spirit shetani alikuwa ameituma kunyang'anya haki zenu kwenye mikono yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana aliponiambia moja kwa moja weka maji, ni kwamba hiyo roho, hiyo spirit imekuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndivyo Bwana asemavyo. Kwa hiyo na Bwana akaniambia pia hiyo roho iliyokuwa nakupa ganzi kwenye mikono, shetani alikuwa ameisha chungulia mambo makubwa yanayoenda tokea kwenye mikono yako. Ndio maana huo muwasho ulikuwa unapita. Kwa hiyo huo muwasho kwa jinsi ya kiroho ulikuwa unaondoa ile haki yako ambayo inakuja ingia kwenye mikono yako. Kwa hiyo Bwana ameniambia wamwagie maji na haki iliyo mbele yao itatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Taka. Kuna wengine kila wakifanya biashara, yani mikono yao haiwezi kupokea bali ni ya kutoa. Kwamba kuna wengine mikono yao ni ya kutoa tu lakini sio ya kupokea. Ni kwamba wewe ukifanya biashara ni pesa unatoaga lakini hazirudi. Kwa hiyo kuanzia jioni hii hiyo mikono yako imetakaswa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Riposha Sakaria Debash. Woo! Sikia, Bwana akamwambia Joshua hivi. Ndio hivyo alivyomwambia Gideon. Shika tarumbeta, shika na mitungi. Sikia hizi vita vilipigana. Ndivyo hivyo Bwana anakupigania jioni hii ya leo. Sikia jinsi vita vilipigana. Chukua au wanaume 300 wachukue tarumbeta, wachukue na mitungi. Leo tunataka piga tarumbeta. Sema tutapiga tarumbeta kwenye kambi la adui. Naona watu wameshabarikiwa, lakini acha tupige tu tarumbeta. Unajua tukitingiza misingi kwa siku ya kwanza, kesho tutaingia ndani ya upako wa ajabu. Watapiga nini? Watapiga nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanaume na mtungi na tarumbeta wanaingia kazini. Sema naingia kazini. Sema naingia kazini. Unajua jinsi Bwana anavyoenda kukupigania siku ya leo ni tofauti na jinsi ulivyotegemea.
Jinsi Bwana anavyoenda fanya siku ya leo ni tofauti na vile ulivyofikiria. Sema tutapiga tarumbeta. Sema nitapiga tarumbeta. Kambi ya Midiani itaanguka chini. Maono si yaishatokea kwamba mkate wa shairi umeingia kambini, ulikuwa ukipiga kambi ya Midiani. Kambi ya Midiani. Bwana amenigeuza kuwa mkate wa shairi katika kambi la maadui zako. Nasema nasafiri popote adui yako aliko, popote alikokusanyika, nageuza hema lao. Maana huo mkate wa shairi ulikuwa unapiga hema, unageuza. Hivyo hivyo napiga maadui zako mieleka. Sema adui pigwa mweleka. Adui pigwa mweleka. Adui pigwa mweleka. Piga makofi yako ukisema adui pigwa mweleka, pigwa mweleka. Repo shaka, repo shakata, rikaji sakatapa, rei maje sakore klodezai, remenei de grisa visa veta. Watoto wanatokea kwenye tumbo lako, uponyaji unatokea kwenye mwili wako, pesa zinatokea ndani yako, baraka inatokea. Rikajavisa. Woo! Woo, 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 woo. Rishakara po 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 po. Woo! Rakajazakatarapa. Hehe. Hehe. La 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 la. Riposh, riposh, riposh. Wakufuatiliao wanaenda kuaibishwa leo. Riposh, riposh. Shakra bosheketa. Riposh, riposh, riblosheketa. Riposh. Tunatangaza, tunaangusha chini, naangusha chini kwa jina la Yesu, nampiga mieleka. Riposh. Amen. Amen. Saa ya ushindi ilipofika hawakufanya chochote. Walipiga tarumbeta, wakachukua ile mitungi wakapiga chini. Mitungi ilipopasuka, sauti kaenea katika kambi. Wamidiani wakafadhaishwa wote, Wamidiani wakawekwa chini ya ulinzi. Leo yupo Yesu Kristo, upo ujumbe umeshushwa leo, umepigwa chini ili usikike kwenye masikio yako, ili Mumidiani wako anguke chini. Leo sikia, Mumidiani alikuinukia sababu mtungi haujapasuka, sababu ujumbe huu ulikuwa haujaletwa. Leo ujumbe umewekwa wazi mbele yako. Nimemkamata Midiani kwa jina la Yesu. Bado sijaeleweka, bado sijaeleweka, bado sijaeleweka. Ni hivi, walipochukua mitungi ni watu 300, walipoipiga chini sauti ilijaa na Wamidiani wote wakapigwa chini. Kwa hiyo wewe leo sauti ya Bwana imeshuka hapa, imeachiliwa kwa ajili yako. Naona Mumidiani wako anaanguka chini, anafadhaishwa, anafadhaishwa. Oh, ruka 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 ruka, maana amefadhaishwa, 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 amefadhaishwa. Piga firimbi, piga kelele, piga tarumbeta, piga tarumbeta, piga tarumbeta, piga tarumbeta, popote alipo, popote alipo, popote alipo.
Shangwe yowe na vigelegele, shangwe yowe na vigelegele kwa kuangushwa kwa Midiani, kwa kuangushwa kwa Midiani. Ruka tena mara nyingine, ruka tena mara nyingine. Midiani anaanguka, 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 anaanguka. Tarumbeta inapigwa, inapigwa, inapigwa. Woo! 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 Mumidiani wa magonjwa ameanguka. Mumidiani wa maskini ameanguka. Mumidiani wa utasa ameanguka. Mumidiani wa kuchukiliwa na ndugu zako ameanguka. Piga tena makofi firimbi. Piga tena makofi firimbi, maana Midiani ameanguka. Nimetangaza kuanguka kwa Midiani. Woo! Woo! Acheni niimbe, acheni nicheze, sio wote walipewa neema. Hiya, acheni niimbe, acheni nicheze, sio wote walipewa. Acheni, acheni ni, acheni niimbe, acheni nicheze, sio wote walipewa neema. Imba. Hey! Wamama kanga zenu juu. Iyo, acheni niimbe, acheni nicheze, sio wote walipewa neema. Imba. Wanamuziki mupite juu haraka mbele. Haraka haraka. Hiyo, acheni niimbe, acheni nicheze, sio wote walipewa neema. Imba. Hey! Umepewa neema leo we. Bwana anasema umepewa. Hiyo, acheni niimbe, acheni nicheze, sio wote walipewa neema. Imba. Hey! Hey, hey, sio wote. Twende. Hiyo, sio wote walipewa neema. Sio wote walipewa neema.
Sio wote walipewa neema.
Sio wote walipewa neema. Imba.
Sio wote walipewa neema.
Sio wote walipewa neema, Baba.
Sio wote walipewa neema.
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 Sio wote walipewa neema. Sio wote walipewa neema.
Sio wote walipewa neema.
Wa kushindana na Mungu, jiwe la Daudi likamua Goliati.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi lilimuua Goliati.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi lilimuua Goliati.
Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Jiwe la Daudi lilimuua Goliati.
Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Jiwe la Daudi lilimuua Goliati.
Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Haleluya, jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi
Haleluya, jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Haleluya, jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Haleluya, jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi.
Hey,
Yesu, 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 Yesu.
Hey, Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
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 Haleluya, jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi
Haleluya, jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi likamua Goliati.
Haleluya, jiwe la Daudi likamuua Goliati.
Jiwe la Daudi. Haleluya. Haleluya. Wenye imani hao wanapigania karama.
Wenye imani hao wanapigania karama.
Wenye imani hao wanapigania karama.
Wenye imani.
Kataa roho ya mitihani. Kataa roho ya mitihani. Yes. Kataa roho ya mitihani. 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 Kataa roho ya mitihani.
Kataa roho ya Midiani. Kataa roho ya Midiani. Kemea roho ya Midiani. Kemea roho ya Midiani. Kemea. Wewe unageuka Gideoni jioni ya leo. Kemea roho ya Midiani. Ni kwa imani tu tunafukuza hiyo roho ya Midiani. Kemea, kemea, kemea. Kemea. Kemea roho ya Midiani. Kemea roho ya Midiani. Kemea roho ya Midiani. Ripo po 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 po. Kemea roho ya Midiani. Kemea roho ya Midiani. Inageuzwa. Kama kazini kwako kuna Midiani, anafukuzwa na kugeuzwa. Kama kwenye tumbo lako kuna Midiani, afya yako imepigwa na Midiani, hiyo afya inageuzwa. Inua mikono yako juu. Mkono wako juu. Ninaomba ukimya kwa kila kitu. Ukimya. Jesus.
Utaondoka. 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 Kwa jina la Yesu. Utaondoka. Utaondoka. Mwachilie. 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 Mwachilie.
Inua mikono yako juu, fumba macho yako. Fumba macho yako. Fumba macho yako. Macho kwanza. Asante Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kuna nguvu ya ajabu. Kuna nguvu ya ajabu mahali hapa. Kuna nguvu ya ajabu. Inua tu mkono wako juu. Kuna nguvu ya ajabu mahali hapa.
Hallelujah.
Kuna nguvu ya ajabu mahali hapa.
Hallelujah. For the Lord God Almighty reign.
Jesus. Ndivyo Bwana anavyofanya.
You are